Kuna wakati uko jikoni unapika kule ingia rohoni, omba wakati wote, omba wakati wote, omba, kwa sababu Mungu ametupa fursa ya kusikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Faida ya pili ni kubarikiwa. Mungu anatubariki, tunastawi, na pia Mungu anatulinda. Mungu anatubariki, tunastawi. Unajua kuna baraka nyingine zinakuja tu, zipo, lakini huyu mtu hastawi. Ana baraka lakini hastawi, amekaa pale ameduma. Kwa hiyo kuna kubarikiwa na kustawi, kuenea, kuendelea kuwa baraka, kuendelea kuwa navyo, kuendelea kuwa na utoshelevu katika maisha yako yote. Na pia kuna ulinzi wa Mungu kwa ajili yetu, manufaa. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 5 mstari wa 12 na Zaburi 92 mstari wa 12. Zaburi ya 5 mstari wa 12 na Zaburi 92 mstari wa 12. Daudi ameongea sana habari za haki na mwenye haki. Zaburi ya 5 mstari wa 12, maandiko yanasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Anasema kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Kwa hiyo anazungumza juu ya ule ulinzi wa Mungu. Anapoongea radhi, anaongea ile radi inayopiga wakati wa mvua. Ile kitu inatisha Bwana. Kuna siku moja nilikuwa nimesimama mahali hivi, mvua inanyesha kubwa, radi ilikuja ikapiga mnazi na mvua, ule mnazi ukawaka kama umemwagiwa petroli. Ndicho kitu Bwana anachotulinda nacho sisi. Anasema yeye anatuzungushia radhi. Yaani radhi hiyo huwezi kupenya. Yaani ule unaweza kukausha. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni moto unaowaka kwenye mazingira yoyote yale. Kule kijijini kuna miti mikubwa kabisa. Wakati wa mvua unapigwa ule mti, alafu unaona unavowaka moto. Daudi ambaye ametembea na Mungu, akaona baraka za Mungu, akaona ulinzi wa Mungu, akatathmini ulinzi wa Mungu ukoje, akasema yeye Mungu anatuzu